Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na mambo mengi ya kuchangia kuhusu Tabora, lakini nimeona muda wangu kidogo nichukue kumjibu kakaangu Mnyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mnyika amesema rais kwa sababu ana nafasi ya kufanya uzinduzi wa miradi, angechukua nafasi ile akafanya sala ya kitaifa kuiombea nchi hii. Mimi nadhani rais anafanya kazi kubwa, na ndio maana kuna miradi mingi ya kuzindua, na hiyo ni kazi, tena ni kazi kubwa ya kuwaonyesha Watanzania ni nini serikali yao inafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ina dini, ina Wakristo na Waislamu, ina dini tofauti tofauti, na kila siku tunasali kumwomba Mwenyezi Mungu. Hapa leo ni Ijumaa, nikitoka hapa naenda msikitini kusali kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na familia, lakini kwa ajili ya nchi yangu, na nadhani watu wote wanafanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kuita viongozi wa dini mara kadhaa, ameweza kuongea nao, kutaka maoni yao na kuwaomba waendelee kuiombea nchi yao. Mimi nadhani Mheshimiwa Mnyika labda ana stress. Lakini Mheshimiwa Mnyika ameongea kuhusu katiba mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hao walijiunga UKAWA mara ya kwanza kwa ajili ya kwenda kuipinga katiba iliyopendekezwa. Na mshangaa leo anaidai katiba hiyo ambayo wao kwa mara ya kwanza waliungana kwenda kupinga nchi nzima watu wasiunge mkono katiba iliyopendekezwa. Sasa mimi leo namshangaa, ndio niseme ndimi mbili, ndio niseme mna stress kwamba hamtapata ubunge tena. Yaani mimi nachanganyikiwa kwa kweli. Mlikataa katiba, leo mmeitaka katiba. Yote hiyo ni kuistress serikali ishindwe kufanya kazi yake, tukae na katiba, tushindwe kuendeleza miradi iliyopo ili pesa yote tuimalizie kwenye katiba, mje mseme kwamba rais aliahidi maendeleo, ameshindwa kufanya maendeleo. Nirudie kusema tena, Mheshimiwa Rais, fanya kazi yako kama inavyostahili. Achana na mambo ya katiba. Hukuwaahidi Watanzania katiba, uliwaahidi maendeleo.